Dakika hizo 20, 20 minutes takuwa nimekueleza tumefika mbinguni, tumerudi, na sasa tuseme the grace twende. Kwa hivyo nataka nikupatie matukio yatakayokuwa yakifanyika. Wakati nimesema nataka kuzungumza kuhusu the rapture. The rapture, R A P T U R E. So kuna tofauti ya kitu ambacho kinaitwa rapture na second coming of Jesus. Tuko pamoja? Nĩ kũrĩ ngũrani ya kĩndũ gĩtagwo kuoywo gwa kanitha na gũcoka kwa Jesu rita rĩa kerĩ. Kwa hivyo kile tunangojea kifanyike kwa wakati huu, tunangoja kuchukuliwa kwa kanisa, sio Yesu kurudi mara ya pili. Nitakueleza tofauti ya mambo hayo mawili. Kwa hivyo tunangoja habari ya kanisa kunyakuliwa, na tutasoma katika Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia 13. Sana sana tunasikia tukisoma haya maandiko kwenye mazishi, lakini sasa nataka nikuambie na usiwe na uoga. Sitaki unajua Deacon Kim amesema tayari. Sasa kama kungekuwa na mtu wa kufanya kazi pale angesikia uoga sana akiona watu wakiamka, but hiyo ni reality. Maandiko yako hapa na yatatuonesha kama mambo kama hayo yatafanyika. So the message title is The Rapture. Ningependa tusomewe ama nisome tu kwa haraka. Ninaposoma kwa Kiingereza unaweza pia soma kwa lugha yako. Wathesalonike wa kwanza, that is First Thessalonians chapter 5. Paulo akaongea na hawa watu verse 13, akasema maneno kama haya. First Thessalonians 5 verse 13, ya kwamba 4 verse 13, brothers and sisters, we do not want you to be uninformed of those who sleep in death, so that you do not grieve like the rest of mankind who have no hope. For we believe that Jesus did rise again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's word, we tell you that we who are still alive, who are left until the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with a voice of archangel, and with trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage one another with these words. Hebu sikiza Paulo sasa akizungumza na watu wa, na ni barua walikuwa wamemwandikia. Watu hao wa Korintho ama wa Thesalonike walikuwa wamemwandikia Paulo barua na kumuuliza maswali mengi sana. Na moja ya ile concern walikuwa nayo, kulikuwa na tofauti ya katika kanisa hilo. Wengine walikuwa wanaamini kuna ufufuo utakaofanyika. Wengine hawakuamini, walikuwa wanasema mwanadamu akifa mambo yake imekuishia hapo. Lakini Paulo akajibu kwa hii barua, akawaambia, ndikwenda muikare mũrigĩtwo, sitaki mukae bila kufahamu habari za wale ambao wamelala mauti wakiwa ndani ya Kristo. Akasema mambo yatakayofanyika ya kwamba wakati ule utakapofika, kuna vile ambavyo Yesu Kristo atashuka kutoka mbinguni na atakuja hadi kwenye mawingu. So kile kinafanyika, nikuelezee kwanza matukio haya mawili. Kile tunangoja kifanyike ni kuchukuliwa kwa kanisa, na wakati ambapo when we talk of kuchukuliwa kwa kanisa, the second coming of Jesus ni wakati mwingine sasa wenye sisi pamoja wenye walikuwa wamechukuliwa, kanisa litakapochukuliwa baada ya miaka 7 tutarudi hapa duniani. Sasa that is now what we call the second coming of Jesus. No tutanakinya gucoka na Jesu Kristo gũkũ thĩ, maandĩko maraturuta ũrĩa gũkahanĩka, ya kwamba kuna sauti ambayo tunangoja na ya parapanda ambayo sio kila mmoja ataisikia. Tondu karumbeta kau kahuhwo nĩ tũinaga tukauga karumbeta gakahuhwo, karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ. So sio kila mmoja atasikia ile tarumbeta, na itapigwa wakati wowote. Huwa nasema hata inaweza kuwa ipigwe kabla sijamaliza mahubiri.
Mwathani agocwo. Na twĩ rĩera-inĩ ngwĩrage atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ngũkwĩraga. Naigua ũguo waigua? Hiyo ndio nilikuwa nitaka kukuhubiria leo. Mwathani aroteithia karumbeta kau kahuhwo. Aha, Bwana asifiwe. Mũtirenda tũinũke. Unajua kile kitafanyika wakati ambapo tarumbeta hiyo itapigwa, yule mwenye atakuwa wa kuchukuliwa, yeye peke yake ndiye atasikia tarumbeta. Maana haitapigwa kama ile ya majeshi ati kila mtu atendo huko gori niki kitu iko kibete kana niki kitu giciengo. Sio kila mmoja atasikia, lakini itasikika ndani ya moyo, maana gakaiguka na njĩra ya roho-inĩ. Na yeyote atakayesikia tarumbeta, yeye ndiye atachukuliwa. Na tutakapo itafanyika hivi, tarumbeta ikipigwa, wale watu walishakufa tayari ama waliolala na walikufa wakiwa ndani ya Kristo, walilala wakiwa wameokoka, hao ndio watakuwa wa kwanza kusikia tarumbeta kabla ya mimi na wewe, ambao kama hata Yesu akirudi leo, wale watasikia ya kwanza. Na wakisikia, kile kitafanyika ni kwamba makaburi yao yatafunguka, na yakifunguka watatoka mahali pale wakiwa na miili mipya, sio ile tulifunika. Unasikia kwa mazishi tunasema kwamba tunapanda hapa mwili unaooza, lakini utafufuka mwili usiooza. Tunapanda mwili mfano wa wanyama, lakini utafufuka mwili wa rohoni. So wakati ule tarumbeta itapigwa, ile miili ambapo mahali ambapo watu wamezikwa na walizikwa wakiwa ndani ya Kristo, wakiwa wamemkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi, acio nio magakorwo marĩ a mbere kũigua karumbeta. Na maigua karumbeta, zile kaburi zitafunguka. Zikishafunguka watatutangulia, na sisi ambao tutakuwa hai wakati wa tarumbeta ikipigwa, sasa tutaunganishwa na wao na tutaondoka pamoja, tutaenda hadi kwenye mawingu, sio mbinguni kwanza. Tugathiĩ rĩera-inĩ, na rĩrĩa goka, na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Tukamba gũtũnga Jesu rĩera-inĩ. Na sasa tukisha mlaki pale mawinguni, kuna jambo litafanyika pale kwenye mawingu. Tutakaa pale kwa muda wa miaka 7 kwenye mawingu. Na miaka hiyo 7 kuna kitu itafanyika. Miaka 3.5 ya kwanza tutakuwa tunalipwa kazi ambazo tulifanya hapa duniani. Mundu wokire mahoya kesha, mundu wathire ngwatanĩro akiurĩrwo, mundu wakire ũrĩa ũngĩ ageka. Thĩinĩ wa Korintho wa mbere 3 mũhari wa 15 nĩho maũndũ macio marerwo ya kwamba, yes, First Corinthians chapter 3 verse 15, ya kwamba tutakuwa na nafasi ya kujaribiwa pale kwenye kazi, na kazi yako itajaribiwa kwa moto. Koguo ihinda rĩa wĩra witũ kũgerio na mwaki, na ici ti ng'ano cia marimũ, Mwathani arogocwo. Ni mambo ambayo yatafanyika na tunangojea yafanyike. Na umesikia Deacon Mwangi amesimama hapa akasema tangazo la kwanza ni hili, Yesu yuaja. Na nikafurahi sana kwa sababu amenitengenezea njia. Hata vile Mama Ngia amekuwa na samoneti habari ya safari ya kufika Zayuni, maana tarumbeta ikipigwa sasa tuko kwenye mawingu, tutakaa pale kwa miaka 3.5 kwanza. Wakati huo wale tuliacha hapa duniani kuna mambo itakuwa ikifanyika, maana hatutachukuliwa wote. Rĩu twĩ kũrĩa rĩera-inĩ mawĩra maitũ makĩgerio, na tuka rĩu wĩra waku wa qualify hau niho tukaheo thũmbĩ, hapo tutapewa taji. Na kwa muda wa miaka 3.5 itakuwa ni kazi kupimwa, ikiqualify, isipochomeka na moto unapewa taji. Kazi inapimwa, ikiqualify unapewa taji. Koguo kũrĩ andũ marutĩte wĩra wa Ngai kana ũrĩa makĩrutĩte, no nĩ magakinya kũu na wĩra wao wagerio ũkahĩa wothe, no tondũ nĩ magakorwo moyetwo na nĩ hĩndĩ ya karumbeta gakĩhuhwo, kĩndũ kĩrĩa mageka nĩ makaingĩra gũtũrania na Jesũ tene na tene, no makaingĩra matarĩ na thũmbĩ. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifanya jambo ilionekane, hiyo kazi ikijaribiwa kwa moto, yani ulifanya jambo watu waone, ulifanya jambo watu wakupongeze. Ukishafanya yale, wakati kazi yako itawekwa kwa ule moto wa kujaribu kazi, wĩra waku ũkahĩa ta wa manyeki. Nĩguo maandĩko maugĩte hau ya kwamba wengine kazi zao zitaungua kama vile nyumba zilizojengwa kwa nyasi. Na rĩu wĩra ũcio wahĩa, we no ũkahonokerio muoyo na ũkaingĩra gũtũrania na Jesu ũtarĩ na thũmbĩ. Arĩa wĩra wao wa qualify mwaki-inĩ nĩ makaingĩra bado gũtũrania na Jesu, no makaingĩra mena thũmbĩ. Nacio thũmbĩ ĩyo mũndũ ũrĩa ũgakorwo ena thũmbĩ nĩcio cikadetermine ũraikara ha kũrĩa Jesu arĩ.
Koguo to ya kũinia atĩ nĩ ngainia thũmbĩ, to ya kũinia na gwĩkĩra, tũtikauragĩrwo kũu thũmbĩ ti ngũbia. Mwathani agocwo. Zitakuwa na maana, zitakuwa na ranks. Kwa hivyo kama kazi yako haitaungua utakuwa na taji. Acio nĩo marĩikaraga na Jesu harĩa kũsupervise andũ arĩa angĩ. Rĩu okorwo ndũrĩ na thũmbĩ no ũgakorwo kũu gĩkeno-inĩ na no ũgatũra, no akorwo nĩ gũkarutagwo tũmawĩra rĩ, we no ũkarutaga tokaga gũkũrora ndĩ na thũmbĩ. Kũrĩ makahataga kũu kwa Ngai, ĩndĩ gũtiandĩkĩtwo ũguo nĩ gwĩciria, no maũndũ maingĩ marĩa ngũkwĩra nĩ marĩa mandĩkĩtwo. Kũrĩ andũ magakorwo me messengers. Haleluya. Rĩu we okorwo wĩra waku wanjie gũcenjia mũrutĩre waku wa wĩra, ili unapofanya kazi ufanye ionekane na Mungu, na kazi zote zinakuwa recorded. Na kwa Ngai gũtirĩ haramu atĩ nũkagera mũrango wa thutha wĩre Mwathani anga kĩ nĩ ndekire atĩa, nĩ ndekire atĩa, hetũkĩria tu he thũmbĩ onokorwo nĩ kau kanini. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Hakuna corruption pale mawinguni. Kazi itapimwa, ikifaulu tunaingia katika furaha. Hiyo inaitwa harusi ya kanisa na mwanakondoo. Sasa miaka 3.5 imekwisha. Andũ arĩa me gũkũ thĩ onao magakorwo mena starehe cia mũthemba, tondũ nĩ hĩndĩ ĩyo ithuĩ twathiĩ matu-inĩ nĩguo gũgoka ũrĩa waiguaga etagwo mpinga Kristo. Hata kuja sasa tukiwa hapa. Kwa hivyo hata watu wasitishwe ati mpinga Kristo amekuja, sijui 666 inafanya kazi. Hakuna hiyo, na itafanya kazi wakati kanisa litakuwa limechukuliwa. Arĩa megũkorwo thĩinĩ wa Mwathani na makoywo matikona na handũ na namba ĩyo ĩtagwo ya 666. Tuko pamoja? Haleluya. Tutikaona na namba ĩyo. So wakati sisi tutaondoka, wale watakuwa hapa duniani, ndio utawala wa mpinga Kristo utaanza. Na atakuwa akikuja sasa kwa miaka 3.5 yenye sisi tunajaribiwa kazi na tunalipwa kwa taji. Yeye atakuwa hapa duniani kwa ufalme wa amani. Maana Biblia inasema kwamba atakuja kwa amani na adanganye wa Israeli ya kwamba yeye ndiyo Mesaya ambaye alikuwa anakuwa anasubiri. Awaambia kwamba Yesu sio Mesaya, yeye ndiye Mesaya. Na watakubali na watasaini agreement ya amani. Lakini maandiko yanasema kwamba baada ya miaka 3.5 itakapofika, atageuka ile agreement waliosema na ataanza kusema sasa, ili ununue lazima uwe na namba ya 666. Ili uuze chochote lazima uwe na ile namba ya 666. Na itawekwa kwenye kipaji cha uso na kwenye mkono wa kulia. Ũtarĩ na namba ĩyo ndũkagũra, ũtarĩ na namba ĩyo ndũkendia, ũtarĩ na namba ĩyo ndũkagĩa na services o ciothe thĩinĩ wa thirikari ĩyo ya mpinga Kristo. Hĩndĩ ĩyo ithuĩ maũndũ macio magĩkĩka, tũgakorwo tũrĩ kũrĩa kwa Ngai kana kũrĩa tũgakorwo na Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sasa kuna mambo mabaya yatafanyika wakati tarumbeta itapigwa, tondu maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, erĩ magakorwo magĩtwarana ũguo na njĩra, ũmwe nĩ akoywo, ũrĩa ũngĩ atigwo. Wengine watakuwa kwa kanisa kama vile tuko saa hizi, wanasikiza mahubiri na wanasema amen, lakini wakati tarumbeta inapigwa magatigwo. Ta rĩu Jesu angĩũka ũmũthĩ na korwo tuĩke guo, kana rĩrĩa arĩũka agoka kwĩ mũthenya wa Sunday, Mwathani arogocwo. Kwĩ ti andũ othe mangĩthiĩ, kuna wale ambao watabaki, na wale ambao watabaki, yani ni kama saizi ninaendelea kuhubiri hapa uone mic imeanguka, tondũ tiga na mic ukona magoti maya na microphone ciatigwo haha na Biblia no tikamĩbatara tondũ kiugo maandĩko maugĩte rĩothe kiugo gĩgakorwo atĩ kiugo ti marĩa ti maratathi mathomaga, lakini neno ambalo tayari limeandikika katika ufalme wa Mungu kĩu nĩkĩo gĩgatũtũria tene na tene. Haleluya. Koguo wona microphone ũmenye nĩ watigwo. Mwathani agocwo. Yaani ukiona labda kwa ibada uone hapa mbele na waombea nyinyi mfike. Nĩmwakinya. Ngai arotũteithia ũguo. Wone andũ a kĩnanda hatirĩ mũndũ wa kũhũra kĩnanda. Wone kũrĩa thutha gũtirĩ andũ. Harĩa mũgũikaranĩtie wone andũ hatirĩ nĩ mathenya ũguo na ndũnamenya ndũnona makiuma kana kĩ. Na ndamwĩra o rĩngĩ, hizi si hadithi za Abunuwasi, sio hekaya. This is reality. Hivi ndivyo haya mambo yatafanyika. So wengine watakuwa safarini wakisafiri kwa gari, dereva ameokoka, wengine hawajaokoka, yeye atachukuliwa. Ngai ndakauga atĩ hĩ amba makinyie kũrĩa megũthiaga, atachukua o kũrĩa mũkarora arĩa matagakorwo metĩkĩtie na arĩa matagakorwo marĩa gũkinya kwa Ngai. Mwathani arogocwo.
Itakuwa hatari kubwa sana, maana wengine ndio wana control zile machines ambazo zinafanya kazi mahali hatari sana, na ameokoka ameenda, mnabaki hapo na mashine zikikatika. Kwa hivyo moja ya yale mambo yatafanyika wakati tarumbeta itapulizwa, kutakuwa na vifo vingi sana. Wengine watakuwa wakifly kwa ndege, pilot ameokoka ameenda, onyesha akorwo hakuhĩ mũno ndagathiĩ kũraihu tondũ akorwo rĩera-inĩ ameenda. Wale wengine wako hapo na gũtirĩ nginya mũndũ ũkĩoya atĩrĩrĩ ĩhutagio kona nĩgetha ĩcuke kana ĩthiaga nakũ o kũrĩa ĩkamũtwara. It will be no longer a concern. Nĩho tugaga atĩrĩrĩ, wakati ule neema ya Mungu itakuwa sasa imeondoka duniani, ihinda rĩa wega wa Ngai rĩgakorwo rĩthirĩte, tondũ rĩgathira rĩrĩa kanitha ũkoywo. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ni kutayarisha ya kwamba jambo hili liko karibu sana kutendeka, na Biblia inasema, wacha nikuambie matukio yatakayofanyika katika mambo haya. Rapture itafanyika namna gani? Jambo la kwanza, itafanyika wakati watu hawatarajii. Gũtigoka sign atĩ kũhũrwo riboti rũcinĩ cibũ andĩke marũa thiĩ wĩre andũ nĩ kũroka ũmũthĩ meharĩrie. Hakuna meharĩria marĩa maheanĩtwo nĩ maya ndĩrakũhe, gũtirĩ mangĩ. Yaani matayarisho ni haya pekee, ya kwamba Yesu yuaja na yuaja kuchukua kanisa lake hivi karibuni. Sijui kama wewe utabaki ama wewe utakuwa na wapo, lakini nakuombea ya kwamba onakorwo ndũgagĩkorwo na thũmbĩ na ma ũgagĩkinya, na ũngĩkorwo nayo the better. Amen. So itafanyika bila watu kutarajia. Maana kwamba Biblia inasema katika Wathesalonike wa kwanza 5:13, 5 verse 13 inasema aje? Naandika tena na 4. Verse 4, chapter 4 verse 13 inasema kwamba brothers and sisters, we do not want you to be uninformed about those who sleep in death, so that you do not grieve as the rest of mankind. We believe that Jesus died and rose again. And so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep. Wakati ambapo kanisa litakuwa linanyakuliwa, hebu soma mstari wa kwanza hadi wa tatu, inaelezea hiyo matukio vile itafanyika. Now brothers and sisters, about times, dates and time and date, we do not need to write to you, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly, as labor pains on pregnant women, and they will not escape. Ya kwamba wakati watu wako kwa furaha, makiria sapa, makiuga ehe, mbugĩte kũgũrũ nĩ gwakwa, ehe, ongerera cabaci, ehe, anga ongerera kĩ, hũra nguo bathi rũciũ tũrauma tene, hĩndĩ ĩyo Jesu nĩguo agacoka bila watu kutarajia. Bwana asifiwe. Ngai ateithie we ndũkanakorwo wa gũkorererwo, yaani usipatwe bila kujitayarisha. Na unajua, hebu sikia, wakati kanisa litachukuliwa itajulikana kama baada ya siku mbili tatu, maana itakuwa all over katika news ya kwamba wale watu walikuwa wanaitwa Wakristo hawako tena duniani. Itajulikana, watu wataenda kutangazisha watu wao wamepotea. Mwacemania na andũ makiuga na ithuĩ twĩna andũ ta 100 a gwitũ mataroneka. Wengine rĩu athiĩ kana wakorwo wa gũthiĩ gũtangatha kana wakorwo wa gũtangathwo atĩ ndũroneka, tondũ okorwo nĩ ũgatigwo we ũgakorwo karoka borithi na family yanyu gũthiĩ kuga andũ anyu mũtiramona, kumbe tayari wameenda. Wengine watajua through media, kwenye mitandao, kwenye maana zitaendelea kufanya kazi kwa hata TV. Utaona ya kwamba wanaelezea vile ambavyo watu walikuwa wanajiita Wakristo washaondolewa duniani, hawako duniani tena. Hihi wewe wakorwo kwa matangatho macio magĩkwo, kana ũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kũmakio ũkiuga nĩ watigwo. Ngai arotũteithia tũtikanatigwo in Jesus name. Kwa hivyo itafanyika kama mwizi, atakuja kama mwizi, hakuna matangazo. Tanyita wega itangatho rĩa atĩ Jesu nĩ aroka nĩ rĩu ndakwĩra na rĩu ũkwĩrĩtwo nĩ Deacon Mwangi.
Ndugeterere hĩndĩ ĩngĩ atĩ nĩ ũkona poster ta gũkora tangathwo president nĩ aroka Kiambu kana kũ. Gũtirĩ. Jesu ndũkona gĩbandĩko nduka-inĩ atĩ Jesus is coming na atakuwa Kimende. Hapana. Yesu hakuna matangazo mengine, tangazo ni hili nakupatia. Jambo la pili, very dangerous. Hiyo matukio ya Yesu kupiga tarumbeta kupigwa na Yesu kukuja na kanisa kuchukuliwa, usifikiri ya kwamba itafanyika siku tatu. Ate uge ate angĩkorwo andũ 10 ngakorwo niĩ ndĩharĩrĩirie na ngahera. Maandĩko maugĩte gũkahanĩka ta rũheni kana ta ũrĩa ũngĩbucia na gũbucia kwa ritho. Nĩndirarikana nĩ ndutanĩte ndeto ici hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani agocwo. No nĩ wega twaikara tũkĩririkananagia. Na nakumbuka nĩ ndakwĩrire ũbucie, ta bucia ona rĩu. Amen. Nĩ marabucia? Ũrahũthĩra ndagĩka cigana? Ndagĩka icio wabucia, tũgakorwo tũiguĩte karumbeta, akuũ makariũkio, tũkagarũrwo mĩĩrĩ, tũkambata, tũgakorwo twĩ rĩera-inĩ tayari. Rĩu ugaga atĩ niĩ angĩkorwo andũ 10 nitajitayarisha. Kabla chukua watu 20 nitaomba msamaha. Hakuna, it will happen as lightning. Kwa hivyo hiyo ni katika Mathayo 24 verse 23. Itafanyika haraka vile usipotarajia. Jambo lingine ni kwamba andũ arĩa mathiĩte mbere makahurũka arĩa tũhurũkĩtie, wale ambao wamelala mauti wakiwa ndani ya Kristo, hao ndio watakuwa wa kwanza kuamka, sio sisi ambao tutakuwa hai. Acio tutikamahĩta, watainuka mbele na miili mipya. So alafu sisi tubadilishwe, tuwafuate nyuma kidogo tu, tucoke rĩu ithuothe tũgakorwo kũu makigerio mawĩra na ithuĩ tũgakorwo rĩu tũrĩ hamwe nao. So itafanyika namna hiyo. Hiyo tumesoma katika Wathesalonike hiyo wa kwanza 4 mstari wa 13. Jambo lingine litakalofanyika ni kwamba kwa miaka hii 3.5 kazi zetu zitakuwa zimejaribiwa pale kwenye anga. Na tutakorwo tukirihwo mawĩra, tugithimagwo mawĩra maitũ makigeragio na mwaki. Hiyo ndiyo mambo yatakayokuwa yakifanyika hapo. The rewarding of the saints itafanyika hapo kwenye anga. Sasa wewe ukiingia upande ule kwenye harusi ya mwana-kondoo na kanisa, ukaingira wina ndebe ciaku haria kuringana haria ura kuringana na ũtungata ũrĩa ũtungataga gũkũ. No andũ maugaga atĩrĩrĩ, no thũmbĩ ndĩragemia na matimenyaga ĩragemio atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka ũndũ mwega ũkahutia Ngai, unapofanya jambo nzuri unampendeza Mungu, ni taji unarembesha na unaongeza rank. Bwana asifiwe. Mimi najua mimi ndĩciragia harĩa ngakorwo. Mimi huwa najaribu kufikiria penye nitakuwa huko karibu na Yesu. Ndikahataga kwa huko. Sitakuwa kufagia, sitakuwa sweeper. Unajua sisi tutakuwa tukikula matunda ile ya mti wa uzima. Niĩ ndigakorwo wa gũthiĩ gũtuĩra andũ matunda. Haya. Mwathani arogocwo. Rĩu ũgakorwo ha hihi? Ũgakorwo ha? Ũgakorwo ha? So kutakuwa na hiyo rewarding of the saints for 3.5 years. Another thing that will happen, wakati kazi zetu zinajaribiwa pale, ndio kutatokea hapa duniani kitu kinaitwa Great Tribulation, ama jina la Kiswahili linapotea, dhiki kuu. Wakati ule wa dhiki kuu ndio mpinga Kristo atakuja na 666, watu watachinjwa proper, na Biblia inasema kwamba Mungu ataachilia he ngigĩ, mũthemba wa ngigĩ, nzige, ngigĩ cikarekererio. Unaona? Na Biblia inasema kwamba hawa nzige Mwathani arogocwo, ngigĩ ici itigakuaga nginya nĩ mwaki. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, nyuso za hawa nzige zitakuwa kama uso wa mwanadamu, lakini ziko na mikia ambayo inatoa sauti mbaya sana ya kufanya watu waogope, na zitakuwa zinaachiliwa zinaumauma watu, no ti ithuĩ arĩa magakorwo matigĩtwo gũkũ thĩ. Mũkona ũrĩa mũtarĩ muona. Mwathani agocwo. Nĩigana magatigwo? Wewe nĩwe ũĩ ngoro-inĩ yaku. Kama mtabaki, unaona wakati ule Biblia inasema ndio watu watakuwa wakikimbia kwa maji. Unajirusha kwa maji ndio ukufe kwa maji, lakini maji yatakataa kukuua.
Kĩũngĩ gĩkauga angĩ nĩmakambata irĩma-inĩ makarũga hururururu nĩgetha makue, no anga ũkaunĩkanga na ũgũkua ndũgakua. Kifo itakuwa imezuiliwa. Bwana asifiwe. Wakati ule wa tribulation. Wakati ule wa tribulation, wakati ambapo bado kazi zetu zinafanywa pale, zinalipwa pale, na wakati ambapo sasa tuko kwenye sherehe ya harusi ya mwanakondoo na kanisa. So wakati huo ndio ile namba 666 itaanza kufanya kazi. So usitishwe na mtu ati vile unaweka pin number anagema ikara na thimu itare na pin tondu ni 666. Hiyo sio 666. Lakini hiyo itaanza kufanya kazi wakati ambapo tutachukuliwa. Baada ya hiyo miaka yote 3.5 kwenye kulipwa kazi na ingine 3.5 kwenye furaha ama katika harusi ya kanisa na mwanakondoo, tutarudi hapa duniani. Na twacoka gũkũ thĩ, rĩu thũmbĩ ĩrĩa waheirwo nĩyo ĩkanjia kũrutĩra wĩra, tondũ tũgakorwo rĩu tũkĩrule, tũgakorwo tũgĩthamaka na Jesu mĩaka ũmwe ũmwe ũmwe, mĩaka ngiri ng'ima. Nĩĩtagwo the millennial reign. Kwa hivyo tutakaa miaka 1000. Andũ arĩa twatigĩte gũkũ thĩ matigakorwo magĩkua ihinda rĩu rĩa mwaka ũcio mĩaka ĩyo yothe. Maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩu Ngai nĩagacokia thĩ ta ũrĩa yarĩ kũrĩa kĩambĩrĩria, na mũrũthi ndũgakorwo ũkĩrĩa nyama, itaanza kula nyasi kama kawaida. Nasema kwamba simba na mwanandama watacheza mahali pamoja, watalala kwa zizi moja. Mwana ndakagera irima-inĩ rĩa nyoka na ndĩkamũgera ngero, tondũ ũru ũcio nĩũgakorwo weheretio. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo shaitani agakorwo ohetwo. So wakati saizi tunapoongea andũ maugaga atĩ tukanyage shetani magecira na gũkũ rungu. Shetani ndakoragwo na gũkũ rungu. Wakati shetani alitupwa kutoka mbinguni, ndakinyire thĩ, akoragwo rĩera-inĩ. Shetani anakaa kwenye anga. Na kwa hivyo hata tunapo sasa, wakati kanisa litachukuliwa, tutabadilishana na yeye. Sisi tutaenda na yeye atakuja. No ndagoka haha thĩ, agoka harũrũkĩtio kũndũ akohwo ihinda rĩa mĩaka 1000. Koguo tũgĩthamaka gũkũ thĩ, shaitani ndagakorwo arĩ, agakorwo e muohe, no nĩ akohorwo mĩaka 1000 hakuhĩ gũthira, na heo rũtha rwa kũgeria andũ. Na maandĩko nĩ maugaga atĩrĩrĩ, nginya arĩa magakorwo magĩthamaka na Jesu nĩ akahota kũhenereria andũ ta third ya arĩa magakorwo ũthamaki-inĩ wa Jesu. Na mĩaka ĩyo rĩu harĩa agacoka amageria marũga mwena wake, ũhoro wa ũthamaki wa 1000 ũthire, na nĩho Jerusalemu njerũ ĩkaharũrũka. Rĩu kumanagia na hau nĩho tũgatũrania na Ngai witũ tene na tene. Amen. So kuna muda wa miaka 1000. Sasa ndio matokeo. Saizi ikipulizwa na ũndũ ũcio ndũraikara mũno, karumbeta gatiraikara mũno gatahuhĩtwo. Kau gatiraikara mũno. Sign ciothe iria ciaranĩirwo nĩ cionekanĩte atĩ bũrũri-inĩ wakanĩra na bũrũri ũngĩ. Nĩ tuonete akina Malaysia na kũrĩa kũngĩ wameinukiana atĩ mũndũ na ithe na mũriũ nĩ makahĩtania, tumeshuhudia. Njũragano nĩ ikaingĩha, tumeshuhudia. Earthquake nĩ ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 20, Matthew 24, earthquake tumesikia ni nchi gani hii? Kumekuwa na earthquake zimeua maelfu ya watu, imetabiriwa. Kwa hivyo Yesu akasema, mtakapoona mambo kama hayo yanafanyika, mjue sasa kufika kwake Yesu Kristo kurudi kumefika sasa. Rĩu gũtirĩ sign ĩngĩ tũrenda. Ũhoro nĩ mũthiru, ũhoro nĩ mũkinyu, rĩu nĩ gũthiĩ. Mwathani arogocwo. Tũbatiĩ gũkenerera, tũbatiĩ kũguoyoha kana kũgĩa guoya. Kila sign imeonekana. Hata ingine ni kwamba manabii wa uongo wataonekana, watatokea. Mumewaona, hamjawaona? Sasa hakuna sign nyingine tunangoja. Rĩu nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũthiĩ. Ngai ateithie ndũkanatigwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩngenda gũkuona kũu. Na kũrĩa gũtigakoragwo atĩ atumia mwena ũyũ, gũtirĩ atumia na gũtirĩ gender. Mũndũ ũmwe oririe Jesu atĩrĩrĩ, rĩu tondũ haha he mũtumia ĩ, ahikirio nĩ mũndũ ũngĩ, mũndũ ũcio aikaraga hanini rĩ, ona mũtanagĩa mwana rĩ, agĩkua. Haya, agĩcoka akĩhikio nĩ ũngĩ, maikaragĩte hanini rĩ, mũthuri ũcio agĩkua. Aikaragĩte akĩhikio, maikaragĩte rĩ, agĩkua. Rĩu rĩ, marĩ athuri aigana? Mũgwanja. Akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, Twakinya matu-inĩ rĩ, mũtumia ũyũ agakorwo mũthuri wake nĩ ũrĩkũ? Yesu akamwambia tutakapofika mbinguni hakuna mambo ya mume na mke, tondu gũtirĩ na gender. Twakoragwo na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩkagarũrwo, hakuna gender kule mbinguni. Praise God. Hiyo ni hapa tu duniani. Kwa hivyo hakuna gender kule mbinguni. So mahali wewe utakuwa na umenye nĩtũgakorwo tũkĩmenyana. Na nĩngathiũrũrũka nyone atĩrĩrĩ, Ngai tamakang'ania ndanakinya. Ũrĩa ũngĩ tũgacemania kũrĩa street-inĩ, ngakũgeithia ngakwĩra congratulations na wakinya. Tukarora tukona ũngĩ atigirie hanini, yani atũrĩte mũtũrĩre mwega wa kwa Ngai. O mũthenya ũrĩa karumbeta kararoka kũhuhwo agĩcoka thutha ta ũmũthĩ. Kũraga gũtuĩka ũguo. Twĩrirĩrie gũkarĩkĩrĩria wega na tũkonekana kũu kwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He rwĩmbo rũngĩ rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Bolt. I don't remember the other name. Anasema kwamba siku moja sasa aliota ndoto. I don't know kama media mngepata hiyo wimbo unaitwa Thank You for Giving to the Lord. Anasema ya kwamba aliota ndoto siku moja akitembea mbinguni hivi, aliota, ilikuwa ndoto. Akiwa kule mbinguni akasikia mtu anamuita Bolt. Yeye akageuka akaangalia, akaambia Bolt, ninajua huwezi kunijua, sasa wako mbinguni. Lakini kuna siku ambapo wamishonari walikuja kwenu nyumbani na walikuwa wanataka kwenda kuhubiri mahali. Sasa walikuja kwa kanisa lenu kuomba pesa ndio wapeleke ujumbe wa wokovu mahali kwingine. Wewe haukuwa na pesa, lakini ile senti ulikuwa nayo uliitoa. Na ulipoitoa wakaja kwetu wakanihubiria na nikaokoka, na ndio huyu mama sasa niko mbinguni. Inaitwa Thank You for Giving to the Lord. Akasema kwamba akaanza sasa kutembea tena. Akakutana na mwingine, akamuita Bolt. Akaangalia akaona pia huyu naye hamjui. Akamwambia na mimi najua huwezi kunijua, lakini siku moja ulikuwa unafundisha darasa langu la Sunday school na mimi sikuwa nimeokoka. Siku moja ukatuhimiza, ukasema ni vizuri tumkubali Yesu kwenye maisha yetu. Mimi nilisema ombi la kutubu na nikaokoka, na hivyo ndivyo nimefika mbinguni. Wow, haleluya. Yaani hata ukiona wale kwa hiyo kanisa anaimbia kila mtu analia machozi. Hata mimi nilipoiona mara ya kwanza nilitiririkwa na machozi. Na ngiuria atiriri, kwĩ mũndũ ũkanjĩra ũguo atĩ no andeithirie ngakinya gũkũ, ya kwamba niko mbinguni kwa sababu wewe ulifanya hii. Tunapotuma wa missionary, tunaposikia hii, unaposikia una support huyo, mambo yale yanakuwa recorded, na kwa matendo mazuri pia najua kwamba yatakuwa na malipo mazuri mbinguni. Haleluya. Ndio wakinya kwa Ngai. Mwathani agocwo. Wokovu tayari ushapata. Sitaki kama ningekuwa na muda, already masaa yangu yameenda sana, lakini kama ningekuwa na muda ningekwambia watu ambao hawatafika kwa Mungu. Ukisoma katika Galatians, Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 16 inasema wale wenye wako na mambo kama haya. Ndeithia Bible ya kuthoma ihenya. Wagalatia 5 mstari wa 16 tukiendelea. Tathikĩrĩria nĩgetha okorwo wĩ hau rĩ, ũgarũrũke, ubadilike. Hatutaki kukuacha, hatutaki tukienda tuulize nani alienda wapi, fulani alienda wapi. Na ule alikuwa anatuongoza praise and worship. Wachira mũgakinya kuo tũtigathiĩ kũu twage andũ a kũhũra kĩnanda okorwo nĩgakorwo gĩbatarania. Mwathani arogocwo. Wagalatia 5, sorry. Tukisoma kuanzia mstari wa sorry, nimechukua muda mrefu kidogo. 16 ama 10 na ni 16 ama ni 19. Inasema ya kwamba na ningekuwa reke tũnje mũhari wa 19. Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩ o wega, namo nĩmo maya. Wa mbere, ndĩrathoma ũrĩa kwandĩkĩtwo: ũmaraya, merirĩria moru, ũrathoni, kũhoya mĩhianano, Korogana, ũthũ, na mũraigua, na kũgitana, kama wewe ni mchokozi unabaki, na weiru, kama uko na wivu unabaki, na marakara, kama wewe ni mwenye hasira unabaki, na ngarari ile ya Kiingereza sema dissension, ngarari cia mithemba iria njũru, wewe unabaki. Kurehe nyamũkano, wewe unabaki. Maurutani marĩa mahĩtanu, kama watu kama kina Mackenzie, unless warudi kwa Mungu. Lakini sasa kama itafanyika kabla hawajarudi kwake Mwenyezi Mungu, watu wenye mafundisho mabaya watakuwa wanabaki. Nige goshumekera tamaa zilizo mbaya bado watabaki. Kuleo kama ni mlevi, unakunywa pombe, unakula migoka, unafanya chochote kile unafanya. Wathiĩ maruga manaku ukaheo ndibei ukanyua na ukehura miromo, ndugathiĩ na gũthiĩ maruga marĩa matagĩrĩire. Oh, Mwathani arotũteithia mũno, tondũ rĩu kwanja hau nĩho harataha andũ aingĩ. Hau ũngĩgekora ta nĩ ũkahoya Ngai akũrekera mũno nĩgetha ndũkanage gũkinya, kana rĩrĩa wĩ kũu maruga-inĩ macio karumbeta kahuhwo, utabaki marĩa mainagwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, thikĩrĩria, o ta ũrĩa ndamwĩrire na marĩa mbere atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matigakorwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Watu wanaofanya mambo kama hayo hawataingia katika ufalme. So kama unajipata hapo, mtapeli, mdanganyifu, mwenye hasira mbaya, chuki, ndakwĩra na ma otore, si, Mungu atusaidie please. Sijui nani alituongelesha leo akasema habari ya kusameheana katika Bible study. Inazuilia maombi yetu. Na hii ni advice. Kama kuna ugumu kwa moyo wako wa kusamehe, biũ biũ biũ, na nĩ ũiguaga ona ndwĩrĩgĩrĩire hĩndĩ ĩmwe gũkarekera ng'ania kana gũkarekerwo nĩ ng'ania. Ni vibaya nitasema, lakini tatigana na kanitha tondũ gũtirĩ kũndũ ũthiaga. Sunday ũgathiĩ kambĩ ũkarĩa sadaka yaku ya kĩrĩa ũrutaga ũkarĩa mandathi, okorwo ndũkũgarũrũka handũ ha gũka hihi ũgagaikaria arĩa magathiĩ matu-inĩ, na rĩngĩ thĩinĩ wa ngoro yaku kũihũrĩte rũmena, ndwendete, yani rũthũũro rũu twathoma haha. Ti niĩ ndauga, maandiko yako wazi, kũu ndũgakinya. Bwana asifiwe. So hebu utatafuta ndani ya moyo wako na kusema kama kuna fulani hamuongeleshani, kuna fulani ndwendaga kumuona handũ, nĩ ũrĩa mũthũrĩte. Ũmũthĩ karumbeta kahuhwo na koguo tigathiĩ atĩ woi pastor ndũkĩnjarĩrie na ndokaga kanitha waku na nĩũraririkana hĩndĩ ya harambee anga ndarutire 5,000 anga 10 anga kĩ, ona nigakorwo ngĩarĩrĩria hakwa koguo gũtirĩ kĩmenyano na ndirĩ na tũkandi netwo atĩrĩrĩ. Tarĩu wakati kumeitaniwa sherehe kubwa huku andũ nĩmaheagwo tũkandi. Tarĩu handũ kwa ruhusa pia ya Senior Pastor Njia labda atakuwa kufuatilia. Kuna mahali ambapo pia nimealikwa mahali na nimepatiwa nafasi kadhaa, nimeambiwa ukija na watu idadi hii. Rĩu ndĩna tũkandi tũtwa kamera atĩrĩrĩ, we nĩ tondũ wa invitation yakwa nĩ ũkaingĩra, we nĩ ũkaingĩra, we nĩ ũkaingĩra. Acio matingĩgirio tondũ ndĩna tũkandi tũrametĩkĩria kũingĩra. Kwa Ngai gũtirĩ gakandi ndĩnako. Ona ndĩretha gakwa. Mũndũ wothe agathiaga mũrango-inĩ. Mwathani agocwo. Itakuwa siku ambayo iko tofauti na vile tunatarajia. Vijana, mujitahidi mufike. Wamama, geriai muno na mamwakinya kwa Ngai. Tatara nĩ hathara ĩhana atĩa uragĩrwo gĩthiĩ ngwatanĩro. Ũmũthĩ ũyũ ũgatinda thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndagũcerithĩria thaa ici nĩ thaa 7 ĩrorete 8. Ũgacoka wagwo kwa Ngai kama ũngĩkĩrĩa mũciĩ ũkĩona movie kumkumbagia marudia anga makoragwo ma ũmũthĩ. Okorwo ndĩrĩ yathira. Bwana asifiwe. Rĩngĩ warĩhaga tuthi kana ũkĩrĩa ũhũthĩrire. Rĩu ndikona Mary aumire aumaga okũ kũnene mũno akarĩha tigiti mũnene agoka. Na arĩa angĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩhaga tigiti. Ona nĩgũka haha okorwo nĩ hakuhĩ ona tũmaguta tũtũ tũnini tigiti. Na njoke ngagwo kwa Ngai. Ngai ũndeithie ma ndagũthaitha ndikanage. Hey. Ona reke ĩkorwo ihoya rĩaku niĩ ndikwenda gũkagwo kwa Ngai. Koguo rekei please twendane. Mwathani agocwo.
Kama vile tulifundisha asubuhi, tusameheane. Hata tutakapoondoka hapa leo, tuthie tuethe mundu ucio umuthaithe. Mwathani arogocwo. Na ili tuweze kufika. Oh, Ngai agatũteithia twakinyĩrĩra gwake. Around the corner, Jesus comes. Around the corner, around the corner,
Jesus coming,
around the corner.
Jesus coming.
Be ready, be ready, be ready. Oh, be ready, be ready, be ready. Jesus, oh, around the corner, around the corner, around the corner,
Jesus coming, Jesus coming, Jesus coming,
around the corner.
Jesus coming.
Be ready, be ready, be ready. Jesus coming, be ready, be ready, be ready. He's around the corner. Na yeye yuaja. Ndagũthaitha ndũkanatigwo. Nĩngenda gũkuona kũu. Nĩngenda gũkuona kũu. Oi, na niĩ ũhoere atĩ ngakinya. Tondũ to mũhaka gũkaingĩrwo nĩ atungatĩri othe. Wengine wanamuita Bwana Bwana, hawatafika kwake. Tusimame kwa miguu yetu tunapomalizia. Masaa yetu yameenda, lakini kwa neno moja tu, tuambie Mungu asikuache. Wakati ambapo anakuja kulichukua kanisa lake, oh Lord, help me that I not remain behind. What a loss, hasara kiasi gani wakati ambapo kanisa litachukuliwa, hata kama ni leo. Nyume na guthiaga ngwatanĩro kesha cia o mũthenya, ona maruta mothe marĩa ndanaruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai makorwo nĩ tũhũ. Jehova njiguĩra tha, ngakorwo ndĩ gwaku. Nihurumie Bwana, nipatikane kwako. Oh, please God help me. Thank you Jesus, because I'll be there. In the name of Jesus. Iguĩra athuri aya tha, ona andũ ethĩ Mwathani maiguĩre tha, hata wadada wahurumie, wapendwa wa kanisa hili Bwana ukawahurumie, kwa sababu tunataka kufika kwako. Ũngĩcoka ũmũthĩ reke tũkorwo ho Jesu arĩ ũtukũ mũthenya na mahinda mothe. Ndagũthaitha tũtikanatigwo thutha. In the name of Jesus. Thank you. Lord, I be a mountain above. When the saints go marching, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, oh, to be a mountain above. When the saints go marching, oh, na makero,
Makero,
ne mwatoria,
na
makero, ne mwatoria, Ngai ngwenda,
Ngai
ikatoro na makero ne makeheo ũmbĩnjerũ na kĩheo Ngai ndakuoya. Mahoya maitũ Mwathani ngwatanĩro ndũkanatũtige.
Reke tũgakorwo ho hĩndĩ ya kuoywo gwa kanitha waku, na nĩgetha tũgatũrania nawe tene na tene.
Oh yes, Jesus. Nĩguo Ngai.
Tũteithie kũgarũra mĩtũrĩre itũ Ngai, na nĩgetha ũgĩkaguũranio tũgakuona, tũgatũrania nawe matukũ matarĩ mũthia.
Amen. Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahoya twacokia ngatho.
Amen.
Mungu akawapatie wiki ya baraka na mafanikio katika yote mnayoyatenda, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.